Kuelekea siku ya wachangia damu duniani, mpango wa Taifa wa Damu Salama nchini kwa kushirikiana na OR Tamisemi unaendelea kuendesha kampeni za kuchangia damu nchi nzima iliyoanza tarehe 1 mwezi wa 6 2024. Wakazi wa wilaya ya Iramba mkoani Singida, hususan vijana, wamejitokeza kwa wingi katika vituo mbalimbali vya kuchangia damu wilayani Iramba, na hapa wanaeleza ni kipi hasa kilichowasukuma wao kuchangia damu.
Napenda kuwasaidia watu ambao wana damu, mama hapo kukiwa na damu. Mara yangu ya pili nilitoa nilipokuwa shuleni. Ngopi mara kwanza nilikuwa naogopa, sasa hivi nishazoea.
Naitwa Mudi Joseph. Kilichonisukuma kuchangia damu ni kwa ajili ya ndugu zetu ambao wanakuwa wanaishiwa damu na hawana uwezo wa kununua labda. Kwa hiyo ikabidi na mimi nije nijitoe kwa ajili ya zoezi hili.
Kuwasaidia watu. Ili kuwasaidia watu.
Naweza nikasema hili zoezi kwangu ni continuous. Nimeanza kutoa damu kuanzia mwaka 2016. Kwa hiyo ni zoezi endelevu na najua kabisa lina umuhimu kwa usaidizi wa wananchi ambao wanapata na majanga mbalimbali na nini. Mimi binafsi yangu najihisi kawaida kwa sababu sio zoezi la mara ya kwanza. Ni zoezi ambalo ni na experience nalo. Ina maana kama sasa hivi ni mara ya 6 au ya 7 kama sikosei. Kawaida, ila kulikuwa kuna uoga fulani kwa sababu ndio ilikuwa ndio mara yangu ya kwanza. Lakini baada ya hapo nilikuwa niko vizuri kabisa.
Barinaba Mathayo ni meneja wa kituo cha urushaji wa matangazo mtandaoni katika chaneli ya Yoa TV. Amefika katika moja ya kambi ya uchangiaji damu salama pamoja na timu nzima ya Yoa Media, na hapa anaeleza msukumo uliowafanya wao kuchangia damu.
Yoa Media leo tumefika na crew yetu nzima katika kambi hii ya uchangiaji wa damu Misigiri, Singida. Tumeona ni umuhimu mkubwa sana wa kutoa damu kwa ajili ya ndugu zetu ambao wanapata maafa mbalimbali.
James Mtepa ni mratibu wa damu salama wilaya ya Iramba, anaeleza faida za kuchangia damu huku akiwataka vijana wilayani hapo kuendelea kujitokeza kwa wingi katika maeneo ya kuchangia damu ili kuokoa maisha ya wagonjwa wanaofariki kwa kukosa damu salama.
Jina naitwa James Mtepa, mratibu wa damu kwenye kampeni ya kitaifa ya uhamasishaji na uchangiaji wa damu salama ambayo imeanza tangu tarehe 1 mwezi huu na hitimisho ni tarehe 14, siku ya wachangia damu duniani. Kwa hiyo leo tupo hapa Misigiri, ni siku ya pili, tumeanza jana na tunaendelea mpaka hitimisho tarehe 14 mwezi wa 6. Sasa hivi tangu tumeanza kampeni, kwa kweli mwitikio ni mzuri na tunashukuru, tunaamini kwa malengo tuliyopewa na wizara tutaweza kufikia kwa faida mbalimbali za uchangiaji wa damu. Kwanza kabisa, unapochangia damu unapata huduma ya vipimo bila gharama yoyote. Unayechangia damu, ile damu anayochangia lengo kuu ni kwa ajili ya kusaidia au kuokoa mama zetu wakati wa kujifungua. Wakati wa kujifungua, iwe kwa njia ya kawaida au kwa njia ya upasuaji, mama zetu hawa wanapoteza damu nyingi sana. Kwa hiyo bila uwepo wa hizi damu wengi wanaweza kupoteza maisha. Kwa hiyo ni jukumu letu kuhakikisha tunakuwa na damu za kutosha ili tuweze kuwasaidia. Lakini hizi damu tunazokusanya zinatumika kwa ajili ya kusaidia wale wahanga wa ajali. Katika mlima wetu Sekenke kuna ajali huwa zinatokea mara kwa mara. Wale majeruhi wanapopata na changamoto ya ajali huwa wanaletwa katika hospitali yetu ya wilaya, na sisi kama watumishi wa afya katika hospitali yetu ya wilaya Kiomboi ni jukumu letu kuhakikisha wale watumishi, wale wasafiri wanapewa damu na wanarudi katika hali zao za kawaida. Changia damu unapewa kadi ya wanachama. Zipo kadi aina mbili, kuna kadi ya kudumu na kadi ya muda. Kadi ya muda ni kama hii hapa. Hii unapochangia kwa mara ya kwanza kama mwanachama unapewa hii kwa ajili ya utambulisho kwamba huyu amechangia damu. Lakini pia ipo kadi ya kudumu ya damu ambayo hii unapochangia awamu tatu unakabidhiwa hii kadi ambayo taarifa zako zote za kwenye kadi ya awamu ya kwanza zinahamia kwenye kadi hii. Pindi ndugu yako anapopata shida akaongezewa damu kuanzia chupa moja na kuendelea katika hospitali yoyote ile, hutakiwi kurudisha hata chupa moja, kwa sababu na wewe unatambulika kama mwanachama, huwa unasaidia kuokoa maisha ya wengine wanapokuwa na uhitaji. Vijana wanaonisikiliza wa Iramba, naomba watumie platform hii kuweza kuwa na mwitikio kwa jamii, kutoa elimu kwa jamii, tuweze kujitoa kwa wingi, kwa sababu mahitaji ya damu katika wilaya yetu ni makubwa sana.
Kampeni za uhamasishaji kuchangia damu salama zinatarajia kutamatika ifikapo tarehe 14 Juni mwaka 2024, ambapo Kwa sasa vituo vya kuchangia damu ni katika maeneo ya vituo vya damu salama, hospitali za rufaa za kanda, hospitali za rufaa za mikoa, kambi za jeshi na maeneo mengine ya wazi. Kauli mbiu ikiwa changia damu, okoa maisha. Nikiripotia Yoa TV kutoka katika moja ya kambi ya kuchangia damu hapa wilayani Iramba mkoani Singida. Langu jina ni Yosia Emmanuel. Endelea kufuatilia Yoa TV.